Leo Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria alisema kwamba mwaka huu kulikuwa na mwaka uliopita huu kulikuwa na kesi 18 zilizofunguliwa dhidi ya mawakili mbele ya kamati ya mawakili. Sasa ningeomba tuweke hiyo kwenye perspective. Hizo kesi 18, mjue kwamba mwaka jana kulikuwa na mawakili 2920. Kwa hivyo mkiweka kwenye asilimia, ni asilimia ndogo sana, ndogo ndogo sana. Na ningependa kabisa kuhakikishia wananchi kwamba Tanganyika Law Society ina process pia malalamiko ya wananchi. Kwa hivyo kama mwananchi ana shida na wakili, tunaomba mlete kwenye ofisi ya Tanganyika Law Society, na mtafahamishwa vipi kuyapeleka hayo malalamiko. Kwetu sisi nidhamu za wakili ni kitu muhimu sana, kwa sababu tunataka wananchi watu amini, wawe na imani na wanasheria. Kwa hivyo tuta concentrate sana kwenye nidhamu, lakini nataka kuhakikishia wananchi kwamba tatizo sio kubwa hivyo ukichukua kwenye asilimia. Ni kusema la haki ni less than 0.5%. Asilimia ni malalamiko iliyokwenda mwaka jana kwa kamati ya nidhamu ni chini ya 0.5, asilimia 0.5 ukilinganisha na idadi ya mawakili. Asante, na idadi ya mawakili. Kwa hivyo tatizo sio kubwa hivyo, na ningependa wananchi wajue kwamba tatizo sio kubwa hivyo. Bahati mbaya maisha taa inamurukiwa kwenye matatizo, lakini mema hayasemi. Kwa hivyo ningependa sana wananchi wajue kwamba wasipoteze imani na wanasheria. Hiyo ni muhimu. Ni asilimia ndogo sana malalamiko yalipelekwa. Okay? Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ningependa kusema kwa leo, na tutachambua budget kwa makini zaidi. Kitu cha pili ni hivi. Tumetizama budget iliyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri ya Mahakama. Haijatufurahisha kwa sababu budget ya mwaka huu, mwaka jana mishahara ya mahakama ilitengwa budget ya bilioni 56 milioni 477 na shilingi elfu laki sita thelathini na sita. Mwaka huu makisio yameshuka mpaka bilioni 54. Na mkumbuke kwamba mwaka huu Mheshimiwa Waziri kasema tumeongezewa majaji 12 zaidi. Na 12 kasema 12 kwa sababu kulikuwa wawili, walikuwa wawili baada ya Law Day, na juzi tuliongezewa majaji 10. Pia matumizi mengineyo yamebaki vile vile.
Kama mwaka jana. Kitu kilichopanda mwaka huu ni matumizi ya maendeleo. Yamepanda kutoka bilioni 18 mpaka bilioni karibu 36 tuseme. Lakini kwenye matumizi ya maendeleo, ili muelewe, fedha za ndani zimeshuka. Mwaka jana fedha za ndani zilikuwa bilioni 17. Mwaka huu fedha za ndani, ina maana fedha za nafikiri ndio tunazotoa sisi walipa kodi, zimeshuka, zimekuwa bilioni 15. Fedha za nje zimepanda, zimekuwa bilioni 1, zimepanda. Mwaka jana zilikuwa bilioni 1, mwaka huu zinafika bilioni 21. Kwa 21. Kwa hivyo mahakama kwenye matumizi ya maendeleo, fedha za ndani zimeshuka sana. Wanategemea fedha za wahisani. Kuna tatizo jingine pia. Mwaka jana mahakama, na hii iko kwenye maoni ya kamati ya budget. Haya si maoni yetu, maoni yetu tutatoa, lakini haya yako kwenye maoni ya kamati ya budget. Mwaka jana mfuko wa mahakama uliidhinishwa jumla ya kiasi cha bilioni 125. Pesa walizopata mahakama mwaka jana ni jumla ya bilioni 77. Na watu wengi wananiuliza, na nimepata masuala haya kwa watu wengi, kila nikifanya interview wanauliza hili swala, kwa nini kesi zinachelewa mahakamani? Kesi zitaendelea kuchelewa tu kama fedha wanaoomba mahakama hazipatikani. Kwa sasa hivi tumeyatoa hizo ni kama preliminary, of course, utangulizi tu, utangulizi. Of course tuko worried kidogo, tuko worried kwa sababu budget ya mahakama imeshuka, total budget ya mahakama imeshuka kwa 1% tangu mwaka jana, na hiyo sio hali nzuri.